For the very first time, a Luo has become Attorney General of the Republic of Kenya. So I want to ask you, should we now start fighting these people? Should we fight them? So as a party, we must also recognize that our people are in the government. We cannot begin a war, open a war against them. Otherwise, we will be a party of contradictions.
Kuna gavana moja ambaye anatubeba ujinga. Na hii nataka kuuliza Gladys Wanga ya kwamba sisi kama jamii ya Wajaluo hatuko kwa serikali, ila Gladys Wanga na bwana yake wako kwa serikali. Ya kwamba last week gazeti ya serikali iliidhinisha ama ilichapisha jina ya mume ya Wanga kama mwenyekiti wa EPRA. So Wanga anazunguka usiku na mchana akisema kwamba sisi tuko kwa serikali, ya kwamba the first time Mjaluo amepewa Attorney General. Nauliza Gladys Wanga, Attorney General inasaidia Mjaluo ule ambaye ako mashinani na nini? Attorney General ambaye amepewa ule mwanadada inasaidia Wajaluo na nini? Ama inabadilisha Mjaluo na nini? Gladys Wanga, Wajaluo sio wajinga. Haswa sana sana sisi kama vijana. Hii nataka nikuambie leo ya kwamba sisi kama vijana ambao tumeshinda kila mara tukifanya maandamano on behalf of people of Kenya ili tukuwe na mageuzi, Wajaluo sio wajinga. Ni uchungu wakati ninaona kwamba kuna wale walitetea Gladys Wanga kule Homa Bay kufa na kupona, ambao wako na age ya between 35 to 37 to 40, ambao wako na capability na capacity ya kukuwa mwenyekiti wa EPRA. Sasa Gladys Wanga kwa sababu yeye ni governor, amechukua pia bwana yake akampea Ruto. Sasa Ruto amempea bwana yake kazi. Sasa ana defend Ruto kwa sababu bwana yake amepewa kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Nataka kuambia Mheshimiwa Governor wa Homa Bay, sisi wana Nyanza sio wajinga. Sisi jamii kutoka Luo Nyanza sio wajinga. Sema wewe kama Gladys Wanga na bwana yako ndio mko kwa serikali. Vile vile nataka nikujulishe tena Mheshimiwa Governor, mambo ya Attorney General ambayo ulisema jana, at the first time Mjaluo amekuwa Attorney General, inafaidi Mjaluo ule mdogo na nini? Hiyo ndio swali nakuuliza. Usidhani sasa mmepewa kazi na serikali ya Ruto, sasa sisi ni wafala, tunafuata tu blindly bila kujua ni nini tunatafuta. Wewe nitajie, tangu uchaguliwe governor Homa Bay, ni nini umefaidi wakazi wa Homa Bay? Ni kampuni ngapi umejengea watu wa Homa Bay? Juzi ulitudanganya na kampuni ya kusiaga unga ambayo inaitwa Mokwa. Leo hii kampuni ambayo inajulikana kama Mokwa haifanyi kazi Homa Bay, lakini ni PR usiku na mchana kusimama, sisi Wajaluo tuko kwa serikali. Sema wewe na bwana yako ndio uko kwa serikali, sisi hatuko kwa serikali. This government ndio waliua Wajaluo kule Kondele. Kuna wale vijana wawili mandugu walitolewa kwa nyumba, hawakufanya maandamano, wakapigwa risasi na serikali ya Ruto, ikikuwepo na PS Omollo kama minister wa, kama nini, PS wa Interior. Then mnafikiri tumesahau? Mimi mwenyewe nilienda matanga Vihiga, Raila Odinga alikuwa, Mama Ida alikuwa, wewe ulikuwa wapi kwa hiyo matanga yao vijana? Wakati waliuliwa, kutolewa kwa nyumba wakauliwa kama swara. Then kwa sababu bwana yako amepewa kazi, unatu lecture ati muwezi pinga serikali. My friend, ODM is belong to people. ODM sio mali yako. Na sisi hatuwezi ongozwa na wewe kama mwenyekiti wa chama cha ODM. Sasa mnadharau ODM, mnadharau Edwin Sifuna. Sasa mnadharau nani? Gavana wa Siaya James Orengo. Ati mnasema mnaandika ODM rebellion. Kwani Orengo sio rika yako, Madam Governor? Tuheshimiana tu. Hata kama bwana yako amepewa kazi na Ruto, tuheshimiana. Sisi tunatambua Agri Bob Orengo kwa sababu Bob Orengo ni mtu ameshinda kila mara kupigania demokrasi, uhuru ya kujieleza na uhuru ya kusema na mambo ya vyama mingi. Wewe ni nini ambao umesomea, ambao umesenda na kwenye mahakama ukisema kwamba ni atupigania haki ya wananchi? Mheshimiwa Gavana wa Siaya ni mtu ambaye amemtetea kwa Kenya muda mrefu. Orengo ameshikwa, akina Orengo ndiye ameletwa mambo ya hii revolution wakati wa serikali ya Moi. Wewe ulikuwa wapi? Wewe kama si Raila Odinga huwezi chaguliwa. So tuheshimu kama wana ODM, tuheshimu kama jamii ya Wajaluo. Si kwamba umepewa kazi ya governor sasa umefura kichwa. Si umepewa kazi ya chair Person ya chama ya ODM. Sasa unafikiria uko binguni. Tunaitisha election ya ODM tuone kama utapigiwa kura, kama uko na capacity ya kuchaguliwa. Sasa mnadharau kina Joho. Ni juzi kina Joho walikuwa wanataka kukua kiongozi wa ODM, mkasukumana kwa kona, mkasema hamwezi ongozwa na Mwarabu. Wakati Joho anafund chama ya ODM, Joho ni mzuri. Wakati Joho anataka kiti kukua mwenye party leader wa ODM, Joho ni Mwarabu. Hatuwezi peleka chama yetu kwa Arabu kuko. My friend, lazima tukubalie ya kwamba ODM watu ni wazuri, lakini Wanga na Junet Mohamed wanafanya maslahi ya binafsi, maslahi ya ufisadi. Tunataka kukomesha. Sisi hatutauziwa uoga at the first time Mjaluo amekuwa Attorney General. Mjaluo amekuwa Attorney General ndio. Hawezi saidia maisha ya Mjaluo maskini. Huyu mwanadada ambaye amekuwa Attorney General itasaidia maisha ya wana Homa Bay? Huyu Attorney General itasaidia maisha ya wana Migori? Huyu Attorney General itabadilisha nini kwa maisha ya wananchi wa kawaida kule Siaya? Huyu Attorney General ambaye mnasema kwamba the first time Mjaluo amekuwa Attorney General, itabadilishaje maisha ya mwananchi wa kawaida yule ambako kule Kisumu? Tunataka kusema ubinafsi na ujinga ya viongozi wachache kutoka Luoland wanakaa kwa ofisi wanasema kwamba tutamwabudu kwa sababu wanakula na Ruto. Hatutakubali. Madam Governor, heshimu sisi kama Wajaluo, heshimu sisi kama vijana ya kwamba tunataka independent. Hatutaki kulazimishiwa na Ruto. Ruto, mimi sina biashara na Ruto. Kama Ruto ameshindwa kutengeneza elimu, Ruto anaharibu sekta ya health, Ruto ameharibu biashara, cooperative zote zimecollapse, mambo ya elimu imeanguka. Sasa mimi nafuata, tunafuatia nini? Kwa sababu bwana yako amepewa kazi, sasa tuingie kufuata ati Wanga bwana yako amepewa kazi. My friend, we cannot tolerate nonsense. Nataka kuambia Madam Governor, sisi kama jamii hatutambui kitu Attorney General. Inasaidia huyu mwanadada peke yake na nyumba yake. Haisaidii Wajaluo. Mambo ya CS wa nini? Wa nini? Waziri wa fedha. Waziri wa fedha hatusaidii kama jamii. Mambo ya treasury hatusaidii, inasaidia Mbadi na nyumba yake, haisaidii Mjaluo. Mambo ya energy, hadi governor wa Homa Bay Mheshimiwa Ochilo Ayacko Mbogo, serikali ya Kibaki na serikali ya Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa waziri wa energy, ilisaidia Wajaluo na nini? Nauliza hadi wa leo, ilisaidia na Wajaluo nini? Homa Bay mahali unaongoza kama governor, kuna some place kule Mvita huku chini yenye hakuna hata stima. Nini unatuambia? Twende kwetu Migori. Enda Nyatike, kuna some place ambayo haina stima. Ochilo Ayacko anatoka Migori County, amekuwa minister wa energy. Kwa nini hakupeleka stima huko Nyatike? Kwa sababu ubinafsi na ujinga. Hatutakuruhusu. This time round hatufuati kiongozi kwa sababu bwana yake amepewa kazi. This time round hatufuati mtu kwa sababu nimepewa kazi kama mjukuu, sasa nasunguka na watu wachache, boyfriend na girlfriend nyuma yangu, sasa nasema kwamba tuko serikali. Hakuna Mjaluo yenye ako kwa serikali. Wenye wako kwa serikali wana serve interest yao. Wandayi ana serve interest yake kama Wandayi. Gladys Wanga ana serve interest yake ya bwana yake ambaye amepewa kazi na Ruto. Mheshimiwa waziri wa fedha John Mbadi ana serve interest yake kama Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o. Hakuna Mjaluo anafaidika chini ya uongozi wa Ruto. Ruto ameharibu maisha ya wananchi ya kawaida. Ruto ameharibu maisha ya elimu. Ruto ameharibu sekta ya health. Ruto ameharibu sekta ya kazi. So sisi vijana hatuko kwa Ruto. Wewe kama una support Ruto kama Wanga, support Ruto kwa sababu bwana yake amepewa kazi. Sisi hatuko kwa serikali. Mambo ya kudanganya Mjaluo, enough is enough. Sasa tumejua haki yetu. Sasa hizi wakati wa kitambo ambao unaambia fire, unarusha mawe tu bila kujua. Tuju alifanya kazi, mka incite watu wa Rarieda, wakaharibu vitu ambavyo Tuju alifanya. Kwa sababu gani? Siasa duni, maisha mbaya. Hatuko kwa siasa duni. Raundi hata wewe hautochaguliwa gavana. Ni ngumu sana kuchaguliwa wewe gavana. Kwa sababu tunataka Oyugi Magwanga. Huyu ndio mtu ambaye ako na capacity ya kukua, ya kutengeneza ni Homa Bay. Wacha kujificha nyuma ya Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Hii ni mambo ya binafsi. Kwani hakuna wanaume wanasema napewa kazi, bwana yako napewa kazi? Alafu ndio tunalazimika tu defend Ruto. Hatuko kwa Ruto. Enough is enough.